نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu wale wa Allah, jambo la kwanza ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyolithibitisha jambo hilo katika kitabu chake kitukufu kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala sehemu ya kufaulu. Wadhalik biittikhadhi ma yaqi sakhta Allah wa adhabihi bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi. Na jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujifanyia wewe yale ambayo yatakayokukinga wewe kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na makasiriko yake, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mwenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni miongoni mwa asbab za kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya aya hii anasema, enyi ambao mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama vile ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walio kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona ibada hii ya funga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika aliifaradhisha kwa nyumati zilizopita, na lengo la kufaradhisha ibada hii ya funga kama vile Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alivyolibainisha kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa asbab ambazo zinampelekea mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuufunga huu mwezi wa Ramadhani, na hili ni kuyafanya yale ambayo yanaambatana na mwezi huu na kujiepusha na yale ambayo yatakayokufanya wewe ukose fadhila na thawabu za mwezi huu. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni islahul amal, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu Allah wa atiu rasul wala tubtilu a'malakum. Miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha ni kuyafanya vizuri matendo yetu. Bimaana inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ametufaradhishia jambo fulani, kwa hiyo inahitajika kwetu sisi waja ni kufanya vizuri yale matendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, enyi ambao mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wala msibatilishe matendo yenu. Bimaana msifanye mambo ambayo yatakayokupelekeeni nyinyi kubatilika kwa matendo yenu. Miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia juu yetu ni hii funga ya Ramadhani. Lakini hii funga ya Ramadhani ina mufsidat na mubtilat, ina vibatilishi ambavyo mtu akivifanya inakuwa funga yake imefisidika na imeharibika, kama vile wanavyoelezea al-ulama rahimahumullah, wa min mufsidat as-sawm al-jimaa fi nahari Ramadhan. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu funga ya mtu ni kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo kila ambaye atakayefanya jambo hili la jimaa katika mchana wa Ramadhani, funga yake itakuwa imeharibika na ni wajibu juu yake kutoa kafara. Na kafara ni itqu raqaba, kuacha mtumwa huru. Kama hajapata huyo mtumwa ni kufunga miezi miwili mfululizo, bimaana kwa kufuatana hiyo miezi, kwamba sio unafunga mwezi huu alafu mwezi unaofuata unapumzika alafu unafunga mwingine, la, bimaana ni miezi miwili mfululizo pasi na kukatisha, labda kitokee kizuizi cha kisheria, ima kuumwa au kusafiri, ambacho kimekufanya wewe usifululize hiyo miezi miwili mfululizo. Kadhalika au kulisha maskini 60. Bimaana hizi ni kafara zinaambatana kwa yule ambaye aliyefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala haina maana ya kwamba jambo hili la jimaa amelikataza katika huu mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha jambo hili la jimaa, lakini kwa usiku wa Ramadhani, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, uhilla lakum lailatu siyam arrafathu ila nisaikum, warrafath kinayatun anil jimaa, wa qila arrafath kalimatun jami'atun likulli ma yuridu ar-rajul min imra'atihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amehalalisha kwenu nyinyi tendo la ndoa kwa wake zenu usiku wa Ramadhani. Uhilla lakum ar-rafath lailatu siyam, kwamba imehalalishwa kwenu nyinyi tendo hili la ndoa usiku wa Ramadhani. Ar-rafath hapa alipotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala bimaana ni kinaya ya jimaa, na kama vile anavyoelezea ulama ya kwamba ar-rafath ni neno ambalo limekusanya kila ambalo analitaka mwanaume kwa mke wake. Wa ala kullin fatakhsisu dhalik billayli dalilun ala tahrimihi ala as-sa'im binahari Ramadhan. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulihusisha jambo hili usiku wa Ramadhan ni dalili ya kukatazwa kulifanya mchana wa Ramadhan, na kwa yule ambaye atakayelifanya jambo hili funga yake itakuwa imeharibika na itaambatana juu yake kafara kama tulivyoieleza, bimaana mtumwa kuacha huru au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60, kila maskini mmoja nisfu saa, nusu pishi ya chakula ya hiyo sehemu ambayo wanakitumia. Miongoni mwa vitu ambavyo kadhalika vinaharibu funga ya mtu ni al-aqlu washarbu amdan au mutaammidan, kwamba kula na kunywa hali ya kuwa mtu ni mwenye kukusudia, bimaana anakusudia moja kwa moja kwamba hapa anakula na hali ya kuwa ana kizuizi cha kisheria ambacho kinamfanya yeye ale, bimaana siku hiyo funga yake itakuwa imefisidika na itamlazimu juu yake alipe hiyo siku ambayo aliyoifungua. Ama kwa yule ambaye aliyekula Au aliyekunywa kwa hali ya kusahau, mtu huyo inabidi akamilishe funga yake, kwa sababu atakuwa amelishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya fa akala au sharib falyutimma sawma fa innama at'amahu Allah wa saqah, yule ambaye mwenye kusahau akala au akanywa, basi akamilishe funga yake. Mtu huyo amelishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amenywishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama imetokezea umekula au umekunywa alafu ukabaini umekumbuka kwamba kumbe niko katika funga, basi wewe endelea kukamilisha funga yako na katisha, maana pale pale ulipokumbuka sio unaendelea kwa sababu mimi nimesahau, ngoja niendelee. La, bimaana inabidi ukate hapo hapo ulipokumbuka na uendelee na funga yako. Bimaana hapo inahesabika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekulisha, si wewe mwenyewe. Sababu ingekuwa kwa matakwa yako basi ungekumbuka. Kwa kinachofisidisha funga ni kula au kunywa kwa kukusudia, bimaana unakumbuka au hujasahau. Ama kama utakuwa umesahau alafu umekula au umekunywa umekumbuka, utakamilisha juu yako hiyo funga, sababu utakuwa umelishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na umenyweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu funga ya mtu ni at-taqayyu amdan, kujitapisha makusudi. Bimaana mtu anatafuta sababu ya kukusudia kabisa ili ajitapishe ili apate udhuru ya kufuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man istaqaa falyaqdi, yule ambaye aliyejitapisha makusudi basi ifunga ilipe. Wa man dhara'ahu alqay fala qadaa alayhi, na yule ambaye aliyetokwa na matapishi pasi na matakwa yake, hakuna kulipa juu yake. Bimaana labda umekaa ghafla tu kichefuchefu kimekujia umetapika, bimaana hiyo funga hautoilipa, maana utaendelea kukamilisha funga yako. Kwa kipengele hichi kwa yule ambaye aliyekusudia, bimaana ima labda alikuwa anapiga mswaki akakusudia kabisa, ngoja nifikishe mswaki mpaka huko katika koo ili nijitapishe makusudi, maana hii atakuja kuilipa funga yake kama itakuwa ni sababu ya kutoka kitu katika mdomo wake kwa sababu ya kupeleka huo mswaki au kwa sababu ya kujisababishia yeye kujitapisha. Kadhalika, miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu funga ya mtu kama alikuwa amefunga ni aljunun, wenda wazimu. Bimaana mtu alikuwa amefunga ghafla tu umemtokea wenda wazimu, bimaana hapo funga yake inaharibika, kama alivyosema Mtume sallam, rufi alqalam an thalath, qalam imenyanyuliwa kutokana na watu watatu. Bimaana hawa watu watatu watakapofanya jambo hawaandikiwi. Miongoni mwa aliyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anil majnun hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka apone. Kwa kama hapa imetokezea mpaka saizi mtu amefunga ghafla tu amezukiwa na uenda wazimu, bimaana hiyo funga yake haitohesabika, bimaana atakuja kuilipa pale endapo atakapokuwa amepona. Allahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. Kadhalika, miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu funga ya mtu ni al-istimna, kujitoa manii bisababi takbili au mubasharati au tikrari nadharin, kwa sababu ya kubusu, ima labda umembusu mke wako au umemkumbatia au umekalili kumwangalia mwanamke, umetokwa na manii, basi siku hiyo inabidi uje kuilipa. Kwa miongoni mwa mufsidati saum ni kujitoa manii maksudi, ima umemkumbatia mke wako ikawa ni sababu ya kutoka na manii, au umembusu mke wako ikawa ni sababu ya kutoka kwa manii, au umemkariri kumwangalia mwanamke mpaka umetokwa na manii, bimaana funga hiyo haiko siku hiyo, inabidi uje kuilipa. Ama muhtalim, ama yule ambaye aliyeota labda amelala ameota anafanya lile tendo, mtu huyu atolipa, bimaana ataendelea na funga yake kama alivyosema Mtume sallam, rufi alqalam an thalath, qalam imenyanyuliwa, bimaana aiandiki kutokana na watu watatu, miongoni mwao anin naim hatta yastayqidh, aliyelala mpaka amke. Bimaana wewe ukiwa umelala umeota unafanya tendo la ndoa, umeota unafanya uchafu fulani, pale wewe hauhesabiki. Kwa miongoni mwa wale watu ambao wamenyanyuliwa kwao qalam ni annaim, mpaka amke. Haina maana kwamba ukiamka ndio unaandikiwa lililojiri katika usingizi, la. Bimaana makusudio ya hivi, bimaana ulifanya hilo jambo hali ya kuwa uko macho hivi. Ama kama utakuwa umelala umeota imetokezea, bana hutoingia katika kipengele hichi. Kwa hiyo mufsidatu somi, inabidi watu wawe makini sana, waliooa na wasiooa.
Maana waliooa wawe makini, maana ukijiona wewe una udhaifu wa nafsi yako, basi jitahidi usiwe karibu na mke wako. Maana kujiona labda mimi uende kuwa karibu na mke wangu ikawa nimembusu. Kumbusu inafaa kwamba ukiwa umefunga, lakini ikiwa utajiaminisha kwamba hapa mimi akitotoka chochote, kwa sababu Mtume sallam alikuwa anabusu wake zake aliyokuwa amefunga. Kwa kama utajiaminisha kwamba akitotoka chochote, inafaa kumbusu mke wako, inafaa kumkumbatia, lakini kama hutojiaminisha basi inabidi usilifanye jambo hilo, kwa sababu utakuwa utaharibu funga yako. Kadhalika min mufsidati sawm, miongoni mwa vinavyoharibu funga ni arridda, kuritaji. Bi maana labda mtu saizi amefunga mpaka saizi hali ya kuwa yuko katika Uislamu, ghafla tu ametoka katika Uislamu ameingia katika ukafiri au katika dini nyingine si ya Uislamu, bi maana funga yake itakuwa ni batil. Wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anaelezea kwamba matendo ya makafiri hayakubaliwi. Kwa haya ni mambo ambayo inabidi as-saim ayazingatie na ayachunge sana katika funga yake, maana kinyume na hivyo anaweza akajihesabu amefunga, kumbe hali ya kuwa hajafunga. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma sarrif al-qulub sarrif qulubana ala dinik. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.